Issue ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika social media ambayo pia inamhusisha tu Dorea Chege pamoja na DJ Dibul, issue ambayo pia imeweza kuchukua tu attention ya Wakenya kuhusiana tu na kusemekana kwamba Dorea Chege anampiga DJ Dibul ambaye pia ni wameweza kaa katika marriage kwa muda mrefu sasa hivi, kwa sababu sasa hivi wako na mtoto mmoja pamoja tangia tu waanze kudate, kwa sababu tu inaonekana ni safari ya muda mrefu. Lakini hivi siku za karibuni Dorea Chege ameweza kuwa exposed pale katika social media kuhusiana kuweza kumpiga DJ Dibul. Watu wengi tu sana wakimtetea DJ Dibul pale katika social media, wakisema tu ya kwamba inaonekana tu Dorea Chege ameweza kumkalia ama tu kuna vile labda analipa bills ndio maana tu anamkalia DJ Dibul. DJ Dibul ambaye pia kufika sasa tu hajaweza kuongea kitu chochote ama hajaweza kutoa statement yoyote pale katika social media, lakini watu wa karibu wanasema ni kana kwamba tu historia ambazo pia zinaendelea pale katika social media ni za ukweli, baada tu ya kuweza kuonekana ni kana kwamba akienda katika performance za kwake katika club aliweza kuonekana ni kana kwamba yuko na scar ama kidonda ambayo pia inaonekana ni kana kwamba mtu ameweza kupigwa vile. Issue ambayo pia inaonekana tu ni kana kwamba ni ukweli anapigwa na Dorea Chege kutokana na taarifa ambazo pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa pale katika social media, kitu ambacho pia Dorea Chege mwenyewe tu ameweza come out na kuweza kujidefend na kuweza kusema tu ya kwamba hata kama DJ Dibul anapigwa basi kwani yeye mwenyewe hawezi kujitetea ama mwenyewe hana nguvu ya kuweza ku fight back. Statement ambazo pia ni controversial sana ambazo pia zinaendelea kumweka actor hapa nchini Kenya Dorea Chege mahali pabaya zaidi. Watu wengi tu zaidi wakicomment pale katika social media wakimwambia tu ya kwamba awache kubully Dorea Chege ama aache kubully DJ Dibul ama aache kumpiga, kulingana tuna comments ambazo pia wameendelea kutoa pale katika social media, kwa sababu ni kitu ambacho pia sio fresh kabisa kama ni ukweli, kwa sababu yeye mwenyewe tayari ameweza kusema tu ya kwamba hizo taarifa ama amezoea kutrend pale katika mitandao za kijamii kuhusiana na yeye kuweza kujaribu kuweza kumkalia DJ Dibul, akisema tu si mara ya kwanza watu kujaribu kuweza kuingilia ndoa yao, licha tu ya DJ Dibul kuendelea kukaa kimya kuhusiana na hiyo issue nzima, story nzima ya yeye kuweza kupigwa, na ni issue ambayo pia tumekuwa tukifuatilia pale katika social media kwa karibu zaidi, baada tu ya kuweza kuwa exposed pale katika social media, na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanangoja kuweza kusikia kwa DJ Dibul mwenyewe, kwa sababu mara nyingi tu hapa nchini Kenya pale online couples ambao pia wanajiweka vizuri, unapatanga mara nyingi behind the scene kuna vitu ambazo pia zinaendelea mingi zenye watu hawasemi, ndio watu wakuja kuachana, unapatanga vitu mingi zimeweza kufanyika. At the end of the day wakiachana tu ndio wanakuwa ama wanaamua kuweza kusema ukweli. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunafuatilia katika Udaku 254, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what is called Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.